Kwanza hata ino tambala ya malungu ya nia pia. Bwana.
Yani ya hapana, yani ya pia yani ya
Kacha ono fundi bwana. Ino tambala tena babino bwana. Ino tambala maife ule oshi ule.
Echi byana.
Eh.
Shikobela sasa kwanza. Kata nkobela taratibu. Kobela tu. Nikobela.
Sasa katango mbele fundi hata ngo chatone zile tambala. Hapana.
Dogo. Huku.
Onda mango tana ba Kristo na bado ibata ukristo alu imana oke machiunga iyo no mpaka uzuko ke chalo bino. Hiyo labda anashiba maelezo maula unasimamia ng'ando yelekeza watu ibale wanito mama mara hata kanisa yashirikiana zalo pata kwesi abitanya ile kulisiza bila nazo. Nafikiri
Mo chimbani. Wasafi. Uko. Uko na mkubwa. Eh?
Unaona wenye ulimwengu.
Hapana betu bala kuichi. Sando wa kuye sando
Ndaba
ole.
Kina mama watoke kwanza huko.
Kwamba Yesu yu karibu ya kurudi. Kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu ya kurudi. Kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu ya kurudi. Siku chache machozi ya shida Mungu atayafuta kabisa, na baada ya siku si nyingi
Bwana Yesu asifiwe. Asante. Naamini tayari tunataka kufungua ibada letu. Tunafungua ibada letu kwa maombi. Karibu mchungaji kwa kutufungulia ibada kwa maombi.
Baba, katika jina la Yesu, kimbilio, tegemeo, msaada wetu wa karibu. Tayari tuko mahali hapa kwa ajili ya kumshindikiza mwana wako mtakatifu wako sehemu inayohusika katika maisha yake yote. Ninaomba Bwana, tangulia kila huduma, wezesha, fanikisha kila huduma kupitia jina la Yesu, amen.
Asante. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Praise, tunaomba nyimbo mbili kwa haraka haraka. Tupatie nyimbo mbili. Karibu. Yes. Karibu, karibu kwa nyimbo mbili.
Tunaimba wimbo wa wokovu namba 101. E mlinzi twauliza, Yesu, Yesu atakuja lini? Asubuhi ya Sayuni ni karibu, karibu tuambie. Msafiri
Inua yako angalia,
macho asubuhi
ni karibu,
usimame,
usimame. Asubuhi ni karibu, usimame, usimame. Asubuhi ni karibu, usimame, usimame.
Bwana Yesu atukuzwe. Basi tunafika muda mzuri wa kusikia hotuba, na hivyo tutapangana kama na hivi. Tutaanza hotuba kutoka familia. Baada ya familia itakuwa kijiji, baada ya kijiji kanisa litamalizia. Kwa hiyo tuwe haraka, maana muda wetu umetuacha. Karibu familia kwa hotuba, na kijiji pia inajiandaa.
Beni miyomo lunge. Hapa tutasoma hotuba ya marehemu. Marehemu ni mtoto wa nyumba ya Bashikwaelocho. Jina lake anaitwa Sedari Daudi Banekwa. Jina la baba anaitwa Daudi Banekwa wa jamaa ya Bashaenge, nyumba ya Bashikwaelocho. Jina la mama anaitwa Judith Onda, mtoto wa jamaa ya Wabungwe Bashekombe, nyumba ya Bashimlanda. Marehemu alizaliwa Kongo Isimbi mnamo mwaka 1957. Nataka ni kopi vizuri hapa, msipeleke ambavyo hatujasema. Huyu marehemu kabla hajawa kwenye chama cha kanisa, kabla hajawa Mkristo, alikuwa na wake wanne. Hivyo mke wake wa kwanza anaitwa Ana Shabani wa jamaa la Bashiro Soe, alizaa naye watoto 7 wakiwemo wanaume watatu, wa kike wanne. Mke wake wa pili aliitwa Goderiva, alizaa naye watoto wanne wakiwemo mwanaume mmoja na wanawake watatu. Mke wake wa tatu aliitwa Toi Nafa, alizaa naye watoto wawili na wote walifariki. Na mke wake wa nne anaitwa Mwangaza Babuchwe, alizaa naye watoto wawili wa kiume. Kati ya hao mmoja alifariki. Ndio sasa jamaa akaamua kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake. Ndio maana mnaiona kanisa iko hapa, kwa sababu jamaa aliona ubatili, alafu akaona njia ya wokovu aende kwa Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu atukuzwe sana. Huyu jamaa jumla ya watoto wa marehemu ni 15. Walio hai ni 12, waliokufa ni 3. Wajukuu wa marehemu wako 68. Vitukuu viko 12.
Marehemu alibahatika kusoma akaishia darasa la 6 kubwa la zamani. Watu wa miaka ya 57 kusoma mpaka darasa la 6 kwa hivi sasa ni profesa. Kazi ya marehemu. Marehemu alijihusisha na kazi mbalimbali zikiwemo moja kushona, mbili ilikuwa kilimo, tatu alikuwa mtengenezaji wa mashine, lakini pia alikuwa mjenzi. Magonjwa, marehemu aliumwa muda mrefu sana. Kilichomsumbua sana ni prostate, yaani aliziba haja zote, haja kubwa na ndogo vikaziba, ndio wataalamu wanaita prostate. Kwa Kiswahili wanaita tezi dume. Familia ilijitahidi kumtunzisha sehemu mbalimbali, moja ikiwemo Main Hospital Nyarugusu, pili Burundi, yani Burundi kule huku Burundi huku, tatu alikwenda Muhimbili, alienda Muhimbili. Hizo zote zilikuwa katika harakati za kutafuta labda uhai wake unaweza ukaendelea, lakini haikuwezekana, ikabidi warudi pia hapa nyumbani. Na maana baada ya kwenda Muhimbili alirudi tena hapa nyumbani. Ilipofika tarehe 10 mwezi wa kwanza 2025 tukarudi tena hospitali hapa kambini. Waganga wakajitahidi iwezekanavyo, lakini haikuwezekana. Ilipofika tarehe 12 mwezi wa kwanza 2025 marehemu aliaga dunia. Kwa hiyo marehemu aliishi miaka 68 hapa duniani. Kwa hiyo Mungu amlaze mahali pema peponi. Amina.
Asante kijiji, karibu kwa hotuba. Kijiji.
Miwechi miomo. Okay, kwa heshima na taazima tutaomba mkutano mzima uwe wima, angalau dakika moja kwa kumwenzi marehemu. Tukae jamani, tujaribu kuwa watulivu, tujaribu kuwa watulivu. Kabla sijaendelea, nitamkaribisha mama de zone ya 6. Karibu mama.
Benu miwechi batomanga bashikyo eta babwelwe miwechi kimya tatwachangaya miwechi bibi tatwashiungwa bibi benu babochwa eno yatosombe chano ta eleke utole twachola kana nao nombochwa twachola kana nao nombochwa olwake lusuku lweshia shieta etu eno bale anayo ele nibo familia emango panga batu sawa emango panga masaa byangene lombaka onasanga kama saa tichapangwa byangene chile mosumbu wa batu ole batu bale mo ochwa mapema ichangana na bila byatenda familia ashi ane yao ashi ane yao amanda na membe tiashibe emu yo yeo na eyo ele mwando bete ele mosumbu wa batu Kwa hiyo familia mumango topanga byangene ono nto weto tochiewe sabilake na chicho saa mwatimize na eyo enaba yangene lombaka ole bamo nto akwelonga shiuilwa na busuku na ono nto alenge ashichiwe na onere yake. Kwa hiyo eyo ele nashika na alakela ofamilia benu miwechi na inginile mota kisomya ile ya babo batata waine bale na masimu babo ona tripote bino tata mai wa bibi na bale bolaya bo ungwa ni bwalolo bo elelo yelake i abenu ba benu mumopatisha bechu abole benu ejo taele kwe mumangole itu ila ila o bibyo byenu bya benu bakyongo miwechi shieta twakanya mwalo ose wa batu waola ano benu baneto bale ano bakanisa pana moto mona bo onyo ono tata ole ano ale wamboka chibele ono tata shile mulama o ejiji ya de ozone ya kwanza na bibyo bilombo chibyaki bile ano ni lazima bila kanena ake olusuku lwake lweshia tamutende nibo bilombo chibyashenda muda wa manga bope mto ale webonde mto ale wa kanisa na mto ale wa serikali. Kwa hiyo ni lazima serikali ayoenge hepate yake nafasi mumangoto wa uhuru batata miwechi na enge ni moshika na tola lombaka nusotango bocha ebo bange bene wabo mto ibigelele alamo amto ashiola ono wetu ashile mzaifu endile motakishika na tenda ele nibo bechu babembe babembe bakyo bana hamu atwale mabo makala na mamo meto makala mamo tocho mamona male mangene lumbaka macho to watelecha lakini ona matumi echa mamo makala mmepindi eshishi ya mamo makala male maosa male maosa na bimo bibonde bya bile moseno lumbaka lwa mamo makala kama tomuishi tole motendelwa na mamo makala tatona makakya lakini enile mona ele nibo mboka eshishi na ba ombaka ekyo baya akwa totangui ana bechu bazee ano bino omopo omopo aakwa mboka yomena bisashi benu miwechi. Kwa hiyo bitu bitisha tisha ba ombaka mule ele eba ombaka banyate mwa bonsenge babe na bamonyata na indo mombaka kama monyata nsenge mwabo achonyatale na makala mose mule otisha tisha ebole ebanyate no uhuru na aja ole momona ale moya maosa boche ewe ombwele mmelo songo iyale a ataja mbele abele malobonga wabele malobonga mabele moana batu na tatwijilele ele mbembe tole naye tumila bechu lakini luno lusuku mila twaye alaka twayovamia mila y'abakyongo taele kwe benu miwechi mila y'abakyongo twayovamia yatokona ninaendelea oo yani bina ya bilongola longola le anita ngobo chabake. Naomba dezone wa zone ya kwanza aje hapa. Kati ya dezone na de village wajichague wenyewe, mimi sitawapangia.
Bwana Yesu asifiwe. Sawa, tunashukuru. Ni kwamba tumesimama hapa kwa niaba ya kijiji cha Daya. Mimi ndo kiongozi ambaye nilimgomboa huyu mzee. Nafikiri mzee wetu ametumika miaka kutosha sana kama mshauri ndani ya kijiji muda usiopungua miaka 26. Na ilipofika 2019 mzee akiwa kiongozi ndani ya kijiji muda wa miaka miwili, na ilipofika 2021 Nikawa nimeteuliwa na kuchaguliwa kama kiongozi wa kijiji cha D1 mpaka sasa. Kwa hiyo tuna masikitiko makubwa sana ya kumpoteza mzee wetu Sedar, maana ni mtu ambaye tulimtegemea sana ndani ya kijiji, na mpango wa Mungu hauna makosa. Yale ambayo Mungu amepangilia kwa ajili yake ndo haya ambayo yametimia kwa leo. Kwa hiyo tunawashukuru wote ambao waliacha shughuli zao na kuja kujumuika pamoja na sisi. Hatuwezi kuwalipa, ila Mungu pekee atakwenda kuwalipa. Na kabla sijamaliza neno langu la mwisho, nitamkaribisha Dizone mahali alipo asimame ili aje azungumze mawili matatu kwa ajili ya kuagana na mzee wetu.
Miwechi Miom. Sawa, kibinafsi mimi na historia nzuri sana na pana ya marehemu, kwa sababu wakati tunaingia Nyarugusu tulikuwa tunaishi plote moja pale ambako nakoishi ndio sehemu ambako marehemu pia alikuwa anaishi. Baada ya mzee wake kufariki pale D1 2 kwa 1, 2 kwa 3 ilitakiwa ashuke pale. Lakini kwa ufupi ni kwamba pamoja na kuwa walitoa historia ya maisha ya marehemu, alikuwa na shughuli ya uongozi ambayo nasikitika familia ni kama wakutambua kama mzee wetu alifanya kazi ya kusapoti jamii. Tangu 2016 mzee wetu Sedar Daudi alikuwa mzee wa baraza kwenye kijiji cha D1. Mimi nilipoanza uongozi 2017 nilipokuwa katibu kwenye kijiji cha D1 chini ya uongozi wa ndugu yetu ambaye sasa hivi yuko Marekani, mzee wetu alikuwa ndiye mshauri. 2018 wakati niko katibu wa ofisi ya zone ya kwanza, yeye mzee Sedari pia ndiye alikuwa mshauri kwenye ofisi yetu ya zone ya kwanza. Kipindi na kaimu uongozi 2019 wa zone, mzee Sedare aliyekuwa kiongozi wa kijiji, ndugu ambaye sasa hivi yupo Marekani, Losambia, alimwachia Sedari kuendeleza uongozi wa kijiji cha D1 hadi muhula ulipofika 2021 tulipofanya uchaguzi, ndiye ndugu yetu hapa alichukua uongozi wa kijiji Benu Miwechi. Kwa hiyo mbali na uongozi, mzee wetu alifanya kazi ya ulinzi shirikishi. Tulikaa naye muda mrefu, tunalinda kijiji chetu na zone yetu ya kwanza. Mimi mwenyewe nilikuwa nashirikiana naye. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa muda mrefu alijituma kwenye shughuli za jamii, na ndio sababu tulifunga virago na sisi hapa kuna timu ya DE Umoja ambao pia kamati yao imefika hapa, kwa sababu mzee pia alitumika na kusaidia timu ya DE Umoja kwa miaka ya kutosha. Kwa hiyo ukiangalia kwa historia hii, sisi kama uongozi wa zone ya kwanza tuna kila sababu ya kumwaga mzee wetu kwa heshima, maana asilimia kubwa ya maisha yake mpaka gisi amepata umauti alikuwa anatusaidia kwenye shughuli zetu za jamii pale zone ya kwanza. Mimi nataka kutoa ujumbe. Ujumbe wangu ni kwamba Mama Dizone alitoa hamasa kwamba vijana mnarekodi watu pale ambapo wanakosea Kiswahili mnawatupa TikTok, hata Kibembe. Sasa mimi naomba wazee wangu, kuwa na complex ya lugha yako ni kosa sana kisheria. Ni kosa unaposimama ujisikie aibu kuhutubia kwenye Kibembe, hafu nitasikitika huko watu wanasema kwamba huyu mtu anahutubia kwa Kibembe eti hawajui Kibembe. Hii ndio lugha yetu ya taifa ya Nyarugusu. Nani anakataa hiyo? Kwa hiyo mimi sioni vibaya kama ukipita kwenye kuhutubia useme lugha ambayo unajisikia kuhutubia, kama ni Kibembe.
Ile lugha zingine za Kirega, Kifulero ndo watu wengi hawakijui. Lakini Kibembe piga tu, haina shida. Itakusaidia wewe kutokusahau na kuwekwa TikTok. Lakini pia tuna masikitiko makubwa haswa zone ya 6, ambapo mimi mwenyewe natokea zone ya kwanza. Lazima na mimi nikemee hili kwenu kwamba ni aibu kwamba na sisi tumepata taarifa zone ya kwanza kwamba watu wa zone ya 6 haswa wanawake mnaendeleza na tabia ya kujirusha. Mama Dizoni, utanisamehe. Hii kitu kinatutia aibu. Na wengine ni wake za watu. Hafu wengine mabinti wa upande huu ukanda wa huku wanaanza tengeneza mpaka biashara kwamba hajirikodi, atume clip Marekani, atumiwe fedha. Hii ni aibu sana kwa mila zetu za Kikongo na kwa mila za Kiafrika. Tanzania ukiona watu wanajirikodi ni wamalaya wanaojiuza, wako mitandaoni, sio watoto ambao wanakaa mitaani. Sasa tunaona aibu, mabinti zetu mna expose utupu wenu, vitu ambavyo sio sawa na lazima tuvikemee. Na Oscar Papa wa sasa amesema, na sisi tunaungana naye, viongozi yoyote tutakayembaini apigwe jela kwanza, hanyooke, ili iwe fundisho kwa wengine. Na mimi mwenyewe nitaanza kuposti sehemu zote, huyu mama ni hatari sana kwenye jamii yetu ya Nyarugusu, mnatuaibisha sana. Jambo la pili, ukanda wa huku mama Dizone, sio kwamba namshambulia mama yangu, ila huku nyewe mnazidisha. Mnacheza michiriko ya aibu, mnatupatisha aibu. Wale wenzenu wa kule kidogo ni afadhali. Clip zingine tunarushiwa kwenye mitandao huko, najiuliza, ukiangalia udongo kabisa unaona manuare ile. Yaani mnacheza, mnajimwagia mpaka na maji na watu wazima wanashangilia tu. He. Jamani, hivi nyewe wazee kweli? Mpaka mkurugenzi aliuliza, hivi humu Nyarugusu mna wazee? Yaani mtoto mdogo iko pale, we baba mwenye mchiriko uko hapo, afu watoto wadogo wanalaliana mpaka ile michezo ya chumbani na nyie mnapiga makofi. Ni vitu ambavyo hatutaruhusu. Na ndio maana tuliomba viongozi wetu wa vijiji mtusaidie. Hii michiriko inafanyika kwenye vijiji. Inakuwaje hii michiriko ifanyike kwenye vijiji? De village huko pale, de classe huko pale, unaona? Nyang'anya vyombo tu, haijalishi mpaka tumuite sungusungu na polisi. Ni jamii yetu inaenda kufa. Hebu imagine mtoto wa miaka 5 anayeona hiyo michezo, unategemea akiwa na miaka 14 atakuwa mtu wa design gani? Kwa hiyo tunategemea mpaka 2030 hatutakuwa na kizazi hapa Nyarugusu. Mpaka mkuu wa kambi anatuonea aibu kwamba sawa huko mikoani vinafanyika, lakini vya Nyarugusu vinazidisha. Kwa hiyo mimi ni wasi kupitia msiba huu napata hii fursa kwa sababu sitapata fursa kuja kuongea zone ya 6. Na mimi naomba niachie kuhusu watu wa zone ya 6. Tujirekebishe, na watu wa zone ya kwanza tuseme kwamba tunashambuliana. Na nyie mnafanya hiyo mitindo. Ni kambi nzima. Hii ni janga letu. Tusaidiane, tubadilike jamani. Mwaka huu michiriko haitakiwi kabisa ifanyike kwenye hiyo design, na sisi hatutaruhusu. Mimi langu la mwisho, nahitaji kumshukuru Mungu kwa sababu tunaanza mwaka mpya. Lakini mimi ndo nasimamia shughuli za afya Nyarugusu. Naomba tu nitoe tangazo kwa wananyarugusu wote kwa siku ya leo kwamba sasa hivi tuna janga kubwa la magonjwa. Tukipitia kila hospitalini watu wanajaa malaria, pneumonia na mambo mengine. Mmesikia mpaka mzee wetu hapa shida ambayo iko nayo, wazee wengi wanapitia hizi changamoto. Mimi ni si tu sana kwa sababu mama hapa alisema swala la mila zetu, kuna watu ambao wanaenda kuomba wanatambikia, kuna wafumu, kuna wachawi. Hebu mtusaidie basi katika namna yote ya kiroho ambayo mnatumia, mtuombe Mungu wetu na mizimu yenu, janga ila magonjwa lipungue Nyarugusu, si ndio jamani? Hao nyie mlioni? Mimi naamini sana kwamba Red Cross na MTI hawataweza. Janga ni kubwa. Kila siku tunapokea wagonjwa kitandani hata watatu kwa siku. Sio shida ya kukosa vidonge za shindano, shida ni kwamba kuna hewa mbaya Nyarugusu ambayo sasa hivi usifikirie kwamba ni mimi naisema, na ikishambulia wewe ni familia nzima inapitia. Hatuna sehemu ya kuenda. Watu wa kanisa mtusaidie maombi. Sio tu ngoma tu tunacheza cheza, muendane na wakati. Sasa hivi hali ni mbaya, mtusaidie kwa maombi, si ndio jamani? Hatuko hapa tu juu ya mzee, tuko tunasema ili kwa ajili ya nyie mko hai.
Kwa hiyo tu mimi niwashukuru kwa sababu watu wa zone ya kwanza mlikuja hapa, nimeona nyuso na nimeona watu wengi wamekuja kushindikizana na mzee. Lakini tutoe wito pia kwa wazee, wakati uko mzee uwe mzee kweli. Mumuige huyu mzee ambaye ametuacha leo. Kuna wazee mpaka leo yani utamani hata uwe mzee wako. Pombe ni yeye, watoto wadogo ni yeye. Yani vitu vingine hata wewe mwenyewe haufikirii kama huyu mzee atatusaidia nini. Angalia mzee maisha yake yote alisaidia jamii. Na we mzee mwaka huu ubadilike, uwe sehemu ya kutusaidia sisi jamii, kwa sababu katika Afrika mzee ni maktaba. Mungu awabariki sana, asanteni.
Sawa, tulikuwa na la mwisho. Tunasisitiza kwa wanajamii wote wa ya kwamba kesho tutakuwa hapa kwa ajili ya kuja kushughulika kwa swala ya malisho ya mwisho kwa ajili ya kuagana na mzee wetu, na Mungu atubariki.
Miwechi miomo ndiyo Mheshimiwa Dezone, kuna kaneno kengine kadogo ambako amekaachia njiani. Vile vile wasichana wetu, nguo mnazozivaa hazifanani na tamaduni zetu. Yaani mnaonyesha aibu mbele ya baba yako, mbele ya mama yako, mbele ya kaka yako, unavaa nusu uchi. Mnaiga Zuchu. Zuchu akiwa yuko kwenye mtandao, yuko kazini. Nitaomba madeklasta wote wa RN, kila mmoja unapoona mtoto msichana anavaa visivyo stahiki, umuorozeshe ili tujue kazi yake ni ipi. Ni wechi, kwa sababu kuna watu wengine wanaficha ficha shughuli zao. Itakuwa ni vizuri tujue kila mmoja shughuli zake. Wanaouza duka tunawajua, wanaouza nyanya tunawajua. Yawezekana na wewe unakosa nafasi ya kutangaza biashara vyako. Tutaomba madeklasta muwaorozeshe. Ni wechi. Pia tutaomba, ninajua ya kwamba watu wote ambao wanakuja hapa ni kwa sababu ya kumshindikiza marehemu, lakini utaona muda tunapoenda kushindikiza marehemu ndo watu sasa wanaingia kwenye Chelsea na Barcelona. Yaani unakuta watu wanajisahau kwamba wao walifata nini hapa. Kipindi tutakapotoka hapa kwenda kumshindikiza mzee wetu, yabidi sote tujumuike kubeba sanduku, kwa sababu ndo kazi kubwa ambayo imetuleta hapa. Onyo na katazo pia kwa mabodaboda. Nyie wamiliki wa vyombo, tunachotaka kuambieni ni kwamba unanunua chombo chako kwa sababu ya maisha yako, na wewe bodaboda umepewa chombo kwa sababu ya ajira yako. Kwa hiyo una dhamana ya kutunza vitu viwili: moja, utunze chombo ulichopewa, pia utunze kazi uliopewa. Lakini nyie mnapopewa pikipiki inakuwa ni ulevi. Tunawatangazieni wa bodaboda wote, kwa sababu hapa wapo wa vijiji vingi. Unapoingia katika kijiji cha RE, ujiheshimu, endesha bodaboda yako kwa heshima. Humu tuna watoto wetu hawana mipaka ya kucheza, wanacheza barabarani. Ole wako ukibainika siku unapita na maulevi yako, kwa sababu kuna wengine wanaweka mpaka nyele za wazimu kwa sababu ya kuendesha bodaboda. Unakuta huko anaendesha bodaboda, chupa ya bia imo mikononi, lengo uonekane aje. Waliounda bodaboda iliwaua, wewe je? Kwa hiyo tunaomba ya kwamba watu tuwe wastaarabu. Unapoingia katika kijiji cha RE, wewe ni bodaboda, endesha bodaboda yako kwa ustaarabu. Kijiji chetu kimesharibika na mifereji kwa ajili yenu, yaani kila kona hivi, hata gari zingine hakuna sehemu za kupita kwa sababu ya mifereji imeshachimbwa chimbwa kuwaziwieni, lakini haviwezekani. Na nyie nao wamiliki wa vitu vyenu, amuangalii na watu mnaowapa vitu vyenu, au vinakosa pa kwenda. Niwechi. Na kwa kumalizia, Jamani, mimi natoa shukurani sana kwa wote ambao wameacha shughuli zao na kuja kulia pamoja nasi. Mungu awabariki sana. Na pia tutaomba kwamba tutakapokwenda malaloni, jamani, tafadhalini sote tena turudi hapa, kwa sababu kijiji cha RE kuna chakula ambacho kimeandaa kwa minajili yenu. Kwa hiyo mnaposambaratikia huko, kile chakula chetu wanafaidi watu wanaofuga nguruwe, haipendezi. Na Mungu awabariki.
Ndio familia, karibu familia tena. Familia, familia karibu.
Miomo uki watenjwa ni bo toto aloke ibe twashika achuba na bito mabuka twapasiyo salansa olo watenjwa bino ele nibo tuwanja luno lusuku na tombolola ng'ando lusuku lwa ntuba miomo.
Kanisa karibu, kanisa kwa hotuba. Kanisa karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunashukuru Mungu kwa kupata tena wakati kama huu. Biblia inasema kwamba tufurahi kwa kila jambo. Kwa hiyo nasimama kama kanisa, ndugu yetu marehemu aliyetuacha, mimi nilikuwa mchungaji wake wa sinagogi na tulikuwa tunaabudu naye vizuri, sikuona tatizo lolote. Alikuwa mshirika wangu mzuri, tena ambaye alibatizwa kwa maji mengi, tena alikuwa mshauri wangu huyu, tena alikuwa rafiki yangu. Kwa hiyo kama kanisa ninasimama kutoa ushuhuda wake ni kwamba yeye tuliishi naye vizuri, na ndio maana tuko hapa kama kanisa, hususani sinagogi letu la DE, na mimi nikiwa kama vile mchungaji wake wa sinagogi. Sina mambo mengi sana, nikushauri wewe utengeneze maisha yako tu, kwa sababu kifo ni kwa kila mmoja wetu. Hakuna mtu ambaye ataishi hapa miaka yote, hayupo na wala hatakuwepo. Ndio maana natakiwa unapoishi, angalia maisha yako ya baadaye, utaishi namna gani, kwa sababu mwanadamu aliumbwa ataishi milele, aidha jehanamu pamoja na shetani au katika uzima milele pamoja na Kristo. Sasa chaguo ni lako ungali hai. Kama alivyosema rafiki yangu, mtu wa familia kwamba huyu alikuwa mjivuruga, lakini baadaye akafanya uamuzi wa kuachana mambo yote ambaye aliona kwamba si kitu sana, akampokea Yesu Kristo. Nami nikushauri wewe ambao hujaokoka, ni vizuri kutengeneza maisha yako ungali hai. Mwenye hekima Sulemani alisema mambo yote ni ubatili mtupu na kujilisha upepo, hakuna jipya chini ya jua. Kitu ambacho aliona kwake cha maana sana cha msingi ni mtu kujiepusha na dhambi, ni kumcha Mungu, kwa sababu Mungu ataleta hukumuni siku moja, ikiwa kitu cha siri au kitu ambacho sio cha siri, hukumu inakuja. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo ni wakati wa kutengeneza maisha yako ungali hai. Asanteni na Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu atukuzwe. Ndiyo praise, tunaomba vesi moja tu kwa kuandaa neno letu ili mhubiri wetu ajiandae taratibu taratibu. Karibu.
Bwana u sehemu ya
Hauwezi kupata chochote wakati wa mwezi wa saba, kwa sababu huo wakati mimea yako itafanya nini? Itaharibika. Kama wakulima wanatambua wakati wa kupanda, wewe mwanadamu ambaye umeumbwa kwa mfano wa Mungu, alikuwa ni tajiri, alikuwa na kila kitu, alikuwa na wake wengi, hakuna ambaye amekwisha kufikia rekodi yake. Alikuwa na mali nyingi, sidhani kama kuna mtu amefikia rekodi yake. Alikuwa na hekima kubwa, sidhani kama kuna mtu ameshafikia. Lakini huyu huyu ndiye alisema mambo yote ya sababu kuna makusudi na wewe. Ni namna gani unategemea kusudi la Mungu? Ni namna gani unatembea katika kusudi la Mungu? Na kama ukifa uko nje ya kusudi la Mungu, una faida gani ya kuwepo? Tunajua kwamba sisi sote tu wageni na wapitaji. Tunaishi, lakini kama mzee wetu tunasikia kuna mambo yake alifanya, lakini alipata neema.
Akakata shauri, akaona yote ni ubatili kama alivyoona nani? Sulemani. Bado wakati huu una fursa ya kufanya kauli pia. Haujui kalenda yako ndugu yangu. Miaka hii iko tofauti na miaka ya nyuma. Bado nasoma. Yesu asifiwe. Bachawi biko na logana, lakini wengine wanakufa mubyabo. Nina ushuhuda tu wa mwipo yangu mimi. Tulimzika mercredi passé. Dimanche anakuja anambia, muomba nipe 10,000 nende leo. Mbona leo ilikuwa lundi? Nikamwambia bwana, ilikuwa mbona ilikuwa mercredi? Kamwambia achana na ile mambo ndugu yangu. Ningekusii katika mwaka huu usifanye sherehe yoyote, bali angalia namna gani unaweza kaa ujiulize nini ulifanya katika mwaka huu ili uanze mwaka mwingine vizuri. Mwicho obe bibi onose bibi nose tumoshimo obe te tembukume tenzenze. Akasema kama blage. Tukakaa. Ilifika jeudi, samedi, tunapigiwa simu eti amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tulichokirambulia ilikuwa kwenda kuchukua nini? Maiti. Wapo washahidi tulimzika hapa. Kwenye mirago sisi tulitoka kama juzi jana. Sijui yeye na Mungu wake wanajuana, maana swala la kwenda mbinguni ni siri ya mtu na nani. Ndugu yangu uliye mahali hapa, yupo bodaboda siku ile ile ya Bonane, nilishuhudia kwa wachungaji zangu. Nilitoka kwangu nafika stendi, namwambia ndugu Kiza nipeleke kukanisa. Nilikuwa na Jacques. Akatupeleka mpaka kanisani. Kufika 17h mimi nasikia habari ule ule bodaboda anakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona, kufa hakuna mtu ambaye anaambiwa kwamba utakufa kesho. Neema ukiambiwa utakufa, penzi ya Mungu, kufa kwako ni hasara. Tathmini wakati huu ambao ni wa sasa, unaishije na Mungu wako? Mambo mengi ambayo umekwisha kuyafanya hayawezi kukufaidi, maana kuna watu wengi wenye vitu vingi lakini waliviacha. Vile unavyojivunia wewe, wengine watavikula ukishakufa. Lakini nakusihi jivunie Yesu ambaye hatakuacha hata ukifa, na Mungu atubariki. Amen.
Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Neno nzuri sana ambalo tumelishwa leo. Wakati, angalia wakati wako, na ukichezea wakati, ipo siku utajutia wakati. Wakati wako ndo huu, usitegemee kesho wala jioni. Badilika ndugu yangu. Aliyetoka hapo kuhubiri ni kijana kama wewe, anayesimamia hapa ni kijana kama wewe. Kwa hiyo ulioyafanya au unayoyafanya wewe, na sisi pia tuliyafanya. Chagua kitu kimoja, kumtumikia Yesu Kristo, ndiko kuna uzima wa milele. Achana na ulevi, achana na mambo mengine ambayo ni anasa. Njoo kwake tu, ipo siku na wewe utachukua na utapata uzima wa milele. Bwana bariki neno hilo sana. Haleluya. Haleluya. Basi ni muda mzuri wa kutoa sadaka. Karibu praise kwa wimbo kutoa nao sadaka. Atuletee vyombo vya sadaka. Vyombo vya sadaka tafadhali.
Amen.
Yes. Haleluya.
Tunaimba wimbo wa wokovu namba 144. Sawa na kisima
Amen.
Yesu
Karibu kwa kuombea sadaka Pastor Timo.
Tunakushukuru Elohim.
Bwana Yesu atukuzwe. Basi tunafikia kipindi cha picha. Kwa hiyo tutafuatana kama hivi. Tutaanza na familia marehemu ambayo inaitwa Basha Enge. Familia ya Basha Enge ipite hapo, ishikwe picha kwa utaratibu. Lakini
Wewe siku zote unayeweza sana kunilinda, wewe shujaa wa kushinda yote, katika hali zote kae nami, nakuhitaji, nakuhitaji wewe siku zote, unayeweza sana kunilinda, wewe shujaa yako kati giza, na nikiishi au nitakufa.
wajukuu wa marehemu, wajukuu,
Wajukuu wa marehemu, wajukuu.
watoto wa kike wa Washa Enge, watoto wa kike wa Washa Enge. Tunaomba mchungaji wetu kutoka Betsaida aombe kwa sababu ya kuelekea kwenye mwaloni.
Mungu Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tunasema asante kwa neema yako kwa kutuwezesha kuwa mahali hapa kwa siku ya leo. Na hivi sasa ni wakati wa kwenda malaloni. Niombe Bwana amani yako ifuatane nasi malaloni tuendapo, ni katika jina la Yesu, amen.
Wanachanganya watu waje.
Nena mofele bwa inkaye. Usake.
Hiyo tunaalika askofu wa TAG
Kwa kuomba. Askofu wetu wa TAG.
Askofu wa TAG.
Haina nyoma.
Haina nyonyo. Haina nyonyo.
Haina nyoma hiyo bro.
Wa mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, na kualika katika nyumba ya
Omomone.
Ninaomba ulinzi wako uonekane. Endelea kujidhihirisha, leta faraja kwa familia na kanisa na kijiji pia. Neema yako itutawale sote kupitia jina la Yesu. Amen.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndio tutakwenda kuzungumza neno moja fupi kupitia kitabu chetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kupitia kitabu chetu cha Watesalonika wa 4 sura ya 13. Watesalonika wetu wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13 mpaka 14 tunasoma. Lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. 14. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Amen.
Amen.
Ni kwamba sisi Wakristo tunao matumaini makubwa kwamba ndugu yetu akituacha kimwili, ipo siku moja tutafufuliwa pamoja naye. Tuna matumaini. Kwa hiyo sisi hatuna machozi sana, maana tunaamini ya kwamba tuko pamoja naye na ipo siku tutafufuliwa pamoja naye. Hiyo ni matumaini ambayo sisi tuko nayo. Ni wewe ambao bado hujamkubali, utakuwa na matumaini ya aina gani? Kwa hiyo ni vizuri na wewe uwe ndani ya Yesu ili uwe na matumaini ya kufufuliwa siku ya mwisho. Amena.
Amen.
Basi tunaweka kaburi. Karibu kwa wimbo. Karibu kwa wimbo.
Domanda. Bofumo mbangu pembeni mani avi. Makuto abe choshete ati na
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Basi ni muda mzuri huu wa kuweza kuweka udongo.
Bonde enge o bana.
Peleka dogo.
Nishikile nafasi, nishikile nafasi,
Ile manga hiyo.
Biblia yetu katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 19 tunasoma. Unasema hivi: kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakaporudi ardhini, ambao katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe na mavumbi utarudi. Karibu kanisa.
Katangu shingo
Baada ya hapo familia.
Hii amaliki wengi toshi he.
Familia.
Maliki ke to de.
Wa kwanza huo.
Chafuka bakuone.
Na katika uchungu ni heri kuamini, naweka roho yangu kuimba nawe Baba uliyenifundisha kuita jina lako, naona tumaini, nategemea kwako, naona tumaini, nategemea kwako, naona tumaini, nategemea kwako.
Jembe. Familia. Familia.
Roho Mtakatifu ashaniambia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nipendelee familia
Wacha hivyo.
Familia kwa neno fupi, familia kama ipo iseme neno moja. Familia karibu.
Betu miomo miomo runge bejue bundi twakocha manga kwa mbolo matutu atilicha na tatushina tushimulipe tune ombe amulipe omasoka mosi mutu watutu atilicha wechi wandu kuchetu miomo miomo runge.
Pastor Perei, kwa neno moja.
Amen.
Kama kanisa na sisi tunatoa shukrani zetu kwa dhati kwa kila mmoja ambaye amehusika, lakini nataka nitoe onyo kidogo au tahadhari. Hiki ambacho tumeona kwa ndugu yetu na wewe na mimi kesho kitatufikia. Swali ni kwamba je, utaishi wapi milele? Kwa sababu mwanadamu ataishi milele, na uchaguzi wako wa kuishi milele, sehemu utakaoishi milele ni bado ungali hai, aidha jehanamu pamoja na shetani milele milele, au uzima milele pamoja na Mungu milele milele. Kwa hiyo chaguo ni lako. Kwa hiyo ningekushauri Muamini Yesu Kristo ili uishi pamoja na Kristo milele. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen, amen.
Karibu Mchungaji Makumbi kwa kukamilisha kipindi hiki. Maombi. Mchungaji Makumbi aje kuomba.
Mchungaji Makumbi.
Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, tuna haki zote za kuinua jina lako kwa nafasi nzuri ambayo tumeipokea kutoka kwako Bwana. Umekuwa pamoja nasi katika shughuli hii, umetuwezesha, umetulinda njiani na hata tukafika hapa. Hivyo jina lako liendelee kutukuzwa, jina lako liendelee kuhimidiwa. Ni wakati tunataka kurejea majumbani, hivyo tu tunahitaji amani yako na baraka zako zikatamie watu wako kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen.
Amen. Amen.
Useni. Dube. Vipawa, vipawa. Vipawa na masua. Vipawa na masua. Obe kwanza yo mutu wabo vipawa ena chimina. Ongo chimine ono.